Naona niishie hapa maana tayari umeshakaribia kufika nyumbani.
Sawa, nashukuru.
Ila basi napokuwa nakupigia simu kwa ajili ya kuonana na wewe, usiwe basi nilikuwa naomba tuonane, usio unanikatalia. Unajua kuna muda nakuwa nakumiss kuonana na wewe.
Kuhusu hilo hata usiwe na wasiwasi. Wewe ukinihitaji kimaongezi, lakini simu moja tu.
Sawa. Sawa, nashukuru kama ni.
Haya, poa. Uwe na siku njema.
Haya pia.
Mponda,
Ndugu yangu mjukuu, naona swala kumtoa mwanamke nyumbani kwako na kuja nyumbani kwangu nalo pia limeshindikana. Yaani hili jambo naona kama linazidi kuwa gumu kwa upande wetu, hata sijui tunafanyaje.
Mponda, safari hii tumejichanganya, tumeingia kwenye choo cha kike, na sio cha kike tu, ni cha kijeshi.
Sawa, ila mbona kama swala limekuwa gumu, afu naona kabisa kama kuna njia ya urahisi sisi tunayo ya kufanya, lakini shangaa jambo letu limekuwa gumu sana, na wakati hili sio jambo la sisi kutushindwa hata kidogo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, naona linazidi kuwa gumu kwa upande wetu, yaani kiasi kwamba nashindwa kufanya jambo lolote kwa sasa. Hebu niambie ndugu yangu, wewe unavyoona, labda kwa upande wako wewe una wazo gani? Na kwa sasa wakuu wapo kinyume kabisa na mimi na wataki hata kunisikiliza mpaka pale nitakapokuwa nimehakikisha nimetoa KIKOA. Sasa hapo nazidi kuchanganyikiwa kabisa, na mtu kumtoa KIKOA ndio huyu, na hataki kuja nyumbani.
Mponda, mimi nina wazo.
Shemeji, habari?
Sidhani kama umechagua chaguo sahihi, lakini pia bado hujachelewa, unaweza kujitoa.
Shemeji, una maana gani?
Mkamba, ni bora ungeutumia usiku kujiunga na ulinzi shirikishi kuliko ulivyoamua kuutumia usiku kwa mambo yasiyokuwa na maana. Na kusikitikia sana tena na kuonea huruma vibaya.
Lakini bro, nimejaribu kumtafuta huyu mwanamke anapoishi, nimeshindwa kupapata. Bro, mimi nina wazo, kwa nini usimtafute Mkamba? Kwa maana wanawake wote waliooa Mponda, mshenga alikuwa Mkamba.
Sawa, haina noma.
Ah, sawa.
Kwa nitakupigia.
Ah.
Kwa hiyo jeli hamna rafiki yangu.
Jeli sina shoga yangu, jeli imeniishia mpaka niende mjini nikachukue.
Baadaye pitia nitakunanilia. Na kweli nywele zako mbele zimesimama simama, natakiwa uvilaze na jeli.
Maana naona nywele zangu zimesimama simama hapa na hata siena, nataka nitoke.
Shoga yangu nitaka niende lakini ndo mambo yenyewe yamenitinga hapa na mteja mpaka jioni.
Hivi una habari za huko mtaani?
Habari gani tena shoga yangu?
Ni yule Mponda.
Kafanyaje?
Anataka kumuoa mke mwingine tena 13.
Anatumaliza shoga yangu, Mungu wangu. Nashukuru kwa kunipa ubuyu maana nilikuwa hata sielewi. Sijawahi kusikia. Kumbe anaoa tena.
Yaani wewe ache, yaani naonea huruma sasa yule binti.
Au dada mgeni ambaye haelewi mambo ya huyu mzee. Maana huyu mzee wa hapa wote wanajua kwamba akioa mwanamke anafariki. Anamtoa kafara. Leo hii huyu mdada kaingia mkenge au kamtamanisha hizi pesa zake.
Nakwambia hatuelewi.
Jamani.
Na huyo mdada sijui ajui chochote, maskini ya Mungu.
Nashukuru shoga yangu kwa kupita hapa kutaka jeli, jeli sina lakini ubuyu umenipa. Tukae tusubiri kilio.
Sasa shoga yangu. Mimi nilikuwa natafuta jeli rafiki yangu, ngoja niondoke maana kuna sehemu na.
Karibu baadaye upite, nitakuwa jeli nishanunua upake shoga yangu. Haya bye. Haya. Yaani wewe ungemjua huyo mzee huyo. Au pesa zake jamani, hizi hela zitatupeleka pabaya. Tutakufa hivi tunajiona hizi kafara hizi. Anazidi kutajirika kwa ajili ya kuua watu wa watu. Haya, ngoja tuone. Tusubiri kwa kilio.
Nilijua tu utakuja. Damu ni nzito kuliko maji. Kama huwezi kukataa damu yako.
Mimi sijakufuata wewe, nina shida na Mkamba.
Ngoja nikuitie.
Afadhali nimekutana na wewe udugu. Kitu gani kilichokufanya unengeneke mguu mosi mguu pili kuja kwenda kumwambia eti mwa fulani katembea na fulani? Kilikuwa kinakuuma nini? Kilikuwasha kipi mpaka kwenda kuambia watu?
Jamani shoga yangu, tulikuwa tunaongea tu.
Umelopoka mazungumzo gani? Ina maana wewe huna kaba, friji lako haligandishi, si ndio? Sasa nakwambia hivi, huo ushoga wa chujio siutaki. Kama uliamua kuwa na mimi, haya ni langu na lako. Haya, lipi likakufanya ukaenda kuongea kule? Sitaki habari zangu ziwe za kwangu, sitaki habari zangu zisambae kwa sehemu nyingine. Sisi tunaelewana? Koma.
Nimekuelewa shoga yangu.
Koma. Tena koma.
Yaishe shoga yangu.
Mbwa wewe. Nyati inakuhusu. Nenda naye kamdangie mbwa wewe.
Mdomo wangu huo utaniponza.
Sasa
Salama. Umefuata nini?
tunaweza kuzungumza?
Zungumza.
Sio hapa, tunaweza tukatoka mara moja.
Sasa unajua unanishangaza wewe. Kwanza hata sijui nani kakuonyesha hapa nyumbani kwetu. Na kuzungumza yeye tukazungumze nini na wapi?
Na mazungumzo na yeye ya muhimu sana, naomba tutoke kama utojali.
Kwanza sijui nani amekuonyesha. Na unataka tuende wapi?
Wewe naomba tuende tu.
Unanipeleka wapi?
Na nani amekuonyesha nyumbani kwetu?
Mkamba,
Sawa Mkamba, haya una shida gani?
sina jipya zaidi, ni lile lile ambalo limenifanya nije nyumbani kwenu. Kikubwa mimi naomba uniruhusu basi niwe shujaa maisha yako, japo kwa sekunde chache sana. Hujachelewa bado, embu toka mikononi mwake tafadhali.
Tangu nimezaliwa mpaka hapa nilipofika, shujaa wa maisha yangu ni mimi mwenyewe pamoja na wazazi wangu. Na hili ambalo lipo mbele yangu naweza kulikabili, nitalimaliza mwenyewe.
Unataka niongee kwa lugha ipi ili uweze kunielewa? Sawa, lakini yule mwanaume sio mtu mzuri kwako, eh? Embu nipe nafasi tafadhali.
Wewe ndio uelewi, kwa sababu mimi nimeshakwambia muda mrefu. Kama angekuwa mimi nimuelewa, yani muda mrefu ningesha kuelewa. Na ukiona hatuelewani, ujue hatuendani babangu. Niache basi. Kwa sasa mimi ni mchumba wa mtu, naomba niheshimu. Tena iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwetu, kwa sababu ninavyokujua wewe na umeshapajua pale. Hey, ole wako siku nyingine nikuone umekuja.
Nipo usingizini, nimesikia kwa mbali alikuja nani, baba mtoto.
Alikuja kumuulizia kaka Lukamba.
Hey, mimi nikajua amekuja kuja kuomba msamaha. Sasa wameenda wapi?
Sijui.
Yaani baba haelewi. Yaani haelewi hata kidogo. Jamani, hivi ni baba gani ambaye hana huruma hata kidogo? Eh? Haya ndo matatizo kuzaa na watu ambao hawajui kazi, hawajui kutafuta pesa, yani hawana chochote kile. Eh? Sasa haya amekuja hapa mmezozana, sijui mmepiga kelele, sijui mfanyeje. Hao wameondokana zao.
Dada na wewe umeanza.
Nimeanza nini sikwambie?
Ah, una dogo.
Ah, so sina dogo bwana, mimi nakwambia ukweli. Ah. Mwanaume hana hata hela, unazaa naye vipi sasa? Eh? Ona kama hivi haionei huruma hata damu yake. Hmm? Aiwe. Ah. Jamani. Mnazaa na watu ambao wanajua kazi. Sasa kama hivi eh? Baba haelewi eti. Eh? Mwanaume hajui kutafuta, mwanaume yani hajui chochote.
Awe naye kula. Yaani kila siku kusemana. Hebu niacheni.
Sio kila siku kusemana, mimi nakwambia ukweli. Eh, umpate mwanaume mwenye pesa kumtunza huyu mtoto. Sasa we kama hivi.
Odi. Odi.
Konda. Habari yako bwana?
Safi.
Kwema.
Kwema?
Karibu.
Napiga hodi nikaona kimya. Habari za siku mbili tatu.
Salama, karibu.
Asante. Maana ni muda kidogo mimi na wewe hatujaonana. Sasa mimi kuna jambo limenileta hapa na nahitaji msaada wako. Maana kwa muda ambao mimi nilikuwa sipo, kuna maneno mengi sana yanazungumzwa na washirika wenzetu. Nayasikia huyu anasema hivi, anasema hivi, lakini sijui anayezungumza hayo maneno ni nani. Na haya yote yanatokana kwa sababu mimi nimechelewa kutoa kikoa changu. Hivyo basi, ombi langu kwako, nataka unisaidie kuchunguza ni nani na nani ambao wapo kinyume na mimi na ambao wananizungumzia mimi vibaya, ili tu nionekane mbaya kwa wakuu na niweze kunyang'anya nafasi yangu. Nataka ukishajua hao watu afu uweze kunipa taarifa.
Nikuondoe hofu kwa hilo. Na ninakuahidi nitalifanyia kazi.
Sawa, nashukuru kwanza kwa kunikubalia ombi langu na nashukuru kwa kunipa hiyo ahadi. Ila pia na mimi naweka ahadi kwako, kama utanisaidia kuwajua hao watu ambao wananizungumzia mimi vibaya, kuna zawadi nono nitakupa, na ikiwezekana sio zawadi tu, na ikiwezekana pia hiyo nafasi uliyokuwa nayo utatoka, utapanda nafasi kubwa zaidi ya hiyo. Kama unavyojua wewe mwenyewe kwamba mtu akifanya vizuri lazima apewe cheo kizuri zaidi. Kwa hiyo na mimi naweka ahadi kwako kwamba nitakupandisha cheo na nitakupa zawadi nono zaidi.
Ondoa shaka Bwana Mponda.
Basi sawa, mimi ombi langu lilikuwa hilo tu, naomba nikuache.
Sawa, karibu.
Haina shida.
Karibu sana.
Sawa, tutaonana muda wa kipindi.
Haina. Ah, najaribu kucheza na akili yangu. Basi ngoja tuchezeane.